Alright, lakini pia tukiachana na masuala ya Rayvanny, Harmonize aliuliza swali kuhusiana na ukaribu wake na Tanasha Donna, shemeji yake. Kuhusiana na ukaribu wake na Tanasha Donna. Je, ni ushikaji wao ulianzia muda gani? Lakini kitu ambacho sema kwamba Harmonize kwamba yeye na Tanasha hawana ushikaji wowote na hawana ukaribu wowote, ni kwamba tu Tanasha akamfollow yeye na yeye akamfollow back, and then Tanasha akashusha comment na yeye akajibu. Kwa hiyo kama ikitokea kuna collab baina yao wawili kwamba itakuwa good kwa sababu Tanasha ni msanii mzuri, wanaimba Kiingereza.
Sio kama kutakuwa na collabo. Collabo hiko njiani.
Okay.
Hii naitoa mapema kati ya Tanasha shemeji yetu wa zamani, au sio bana? Na Vitamin Music Konde Gang. Yes.
Tuzungumzie basi hiyo collab yao.
Sasa naizungumzia vipi? Nimekuambia
Jinsi anavyoimba Tanasha Kiingereza chake akikutana na Mnyamwezi Harmonize, itakuwa ni collab ya aina gani na matarajio yatakuwa ya aina gani?
Kama kutakuwa na collabo, collabo itakuwa kubwa sana, mzito. Sababu Tanasha mwenyewe si mkali, alafu iko vizuri. Yes. Na Harmonize ndo kama unavyoona hivi, anawaburuza mpaka kesho. Kwa hiyo ngoma ikitoka, ngoma itakuwa kubwa sana na itakuwa mzuri. Na kama nawaona upande wa pili watavyotoka nyongo.
Itawezekana kwa kutokea hiyo?
Kuwezekana, inawezekana, kwa nini si ex wake? Yule ameachana naye.
Mzazi lakini.
Na mzazi maana yake nini? Mzazi maana yake nini?
Ha?
Mzazi maana yake nini?
Simu ikiita bwana no no.
Yaani Mwambino ampangie vya kufanya Tanasha?
Inaweza katokea.
Iko kitu hakiwezekani. Na kazi ipo na itafanyika.
Kwa hiyo kuja kwa Tanasha Tanzania na kustay kule Zanzibar, na tulimuona Harmonize alikuwa Zanzibar, pengine ndio collab ilikuwa inafanyika kule.
Nimekuambia hivi, kazi ipo na inaendelea kufanyika, msiba unakuja. Na nahisi kama sio mwisho wa mwaka itakuwa Januari.
Na video tayari. Video tayari.
Kwa upande wa video sitaki kuwa muongo. Sijabahatika kulifahamu hilo. Ila kuna mimi najua kuna goma linakuja kati ya Tanasha featuring Harmonize. Alafu kuna Ibra huko ndani.
Kwa mtu tatu.
Tunampush Tanasha azungumziwe vizuri mjini hapa. Juzi tu amecomment hapa sema na trend yetu. Sasa kama anagoma na Harmonize
Mr. Nyash.
Vipi wewe na safari? Hey, mbona mtafurahi? Bado sana. Tutapiga collab hadi na Zari. Zari si msanii alikuwa anaimba?
Alikuwa.
Msanii yule alikuwa fresh, akikutana na Harmonize atamwambia wewe imba, imba hivi. Sauti pita humu, pita humu, pita humu. Si shida yetu ni kutaka kuzungumziwa na kutrend, tufanye kazi. Sawa, mwanamuziki lazima uzungumziwe anytime kama maji unavyokunywa. Ukiwa na kiu unakunywa. Ukiwa na kiu unakunywa. Wewe mwanamuziki unakaa wiki mzima hamna ni kuzungumzia kwenye mitandao, watu waache kidogo, wewe msanii gani? Alafu leo unakuja kutoa ngoma na hao hao watu. Rayvanny mimi namkubali sana.
Kwa hiyo manager
Sio kwa hiyo manager, ndicho yani unaona Rayvanny? Ni msanii mkubwa.
Yes.
Diamond Diamond ameingiliwa kwenye tuzo za Grammy kwa sababu gani?
msanii mkubwa. Sababu hatujui mimi. Hatujui sababu.
Usijui? Ameondolewa kwa sababu ile ngoma sio Bongo Flava. Sawa? Sasa mimi nilijua labda kidogo tumeelimika. Sawa? Lingetolewa goma. Huyo huyo, si ndio bana? Ila wangempitisha kwenye Bongo Flava. Sio hii Nesa Nesa, sijui Nesa Nesa. Hizi si nyimbo za kitoto hizi, tumeshacheza shule huko bana. Naona Rayvanny watu angushe kweli rafiki yangu. Kama Bukubanga alivyomchana Harmonize juzi. Yeye mwenyewe sikakubali. Sometimes lazima tuambiane ukweli. Yaani tunawategemea kila siku. Wewe Rayvanny nakwambia wewe ndo na EBT, wewe ndo msanii mkubwa. Haya, angalia unachokifanya sasa. Kitu gani unachokifanya tena?
Tuje basi katika
Na Pimbi mimi nitamwambia mchane ndugu yake.
Nani?
Pimbi, yani nikimaliza hapa nampigia simu Pimbi. Naambia Pimbi, hivi jamaa yako anajua anachokifanya? Sisi tunaongea nini kwenye media, yeye anafanya nini? Anafanya kitu gani sasa?
Unajua nataka
Nesa Nesa usu utoto huu. Makopo makopo tu imepigwa pigwa mmu. Wala Ivan vipi bana?
Nataka tuzungumzie hii collab ya Harmonize na Tanasha. Tushatoka kwa Rayvanny. Kwamba mimi nafikirie kwamba kama ilikuwa ngumu kwa Mbosso katika video kuweza kuwa na baby mama wa Diamond. Kwa Harmonize itakuwaje?
Mbona nirudisha nyuma? Kwani kipindi kwa Mbosso huyo na kila kitu swali kwa huko huko. Wote walikuwa huko uchafuni kwao huko, si ndio? Sasa hivi Tanasha yuko uchafuni.
Lakini Harmonize kuna heshima fulani ana lazima
Tanasha hata gari yenyewe amenyang'anywa. Babu vipi? Ngoma ya Tanasha ipo na Harmonize na Ibra. Chupa cha mtu tatu. Mwenyewe akitaka kumweka Mnyamwezi mmoja Nigeria. Labda anaweza kumwambia upepo kwa sisi sasa hivi tulia. Unataka kurudi mjini? Tulia.
Je,
kwa hiyo kuna msiba kati ya Tanasha Donna na Harmonize. Mulijue hilo. Soon tu. Kama sio mwisho wa mwaka Januari. Tunafungua keki na nani?
Na shemeji yenu.
Na shemeji.
Sasa shemeji Eh?
ikibidi tunazima taa vile vile. Fresh tu.
Unazima taa?
Taa zinazima tu kama hizi hapa. Kwani taa ukizima si unaenda kulala maana yake? Au taa ukizima si unafunga nyumba unaondoka? Au una mimi taa ipi? Unafikiria wewe?
Wewe taa gani?
Eh? Si taa studio kutakuwa na mwanga, mwanga ukisha zinazima
Kwa hiyo mkizima sasa mtaonaje?
Nini?
Mtaonaje mkishazima?
Sasa ukishazima Tanasha maana yake anaondoka zake na Harmonize anaondoka zake.
Sasa kwa nini mzime?
Sasa kazi imeisha sasa usiku naacha taa alafu umeme uluku na nini?
Ah, okay. Kwa hapo mkiwa Kwa stukiza Au kwa B-boy.
taa lazima izimwe. bado sana. Bado sana.
Bado sana nini sasa manager?
Eh? Watu walibia penzi sisi hapa na sala wale.
Ah, kwa hiyo mnalipiza.
Kisasi haki. Babu vipi? Kisasi ni haki. Kisasi ni lazima.
Kwa hiyo collab Collab yao kwa sababu ya kisasi.
ni haki. Ah, collab sio kisasi. Wewe umeniuliza kama itatokea video Mbosso ametoa ngoma akashindwa naye kutoa video. Wewe usimuulize swali.
Ah, no, Mbosso alifanya naye video lakini kuna ile Kwa karibu ku
nini? Sasa uweze kutomasa tomasa mzigo wa Doni.
Na
weka mdown ile ya Lema ile na yule mwanamke yule anamuita nani yule mwanamke yule alimshirikisha.
Selena Gomez.
Umeona yule nani Lema anamshika shika kiuno yule mwanamke. Kaamba we, kaa mbali na yule mwanamke. Umeona ile nyimbo, isikiliza ile video ile pale. Lema hajajiachia mle ndani maskini. Kama Mr Blue na nyimbo yake nani kipindi kile? Mpenzi wa Marehemu Manji, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Nani yule? Mangi mpenzi wake alikuwa nani yule?
Manji Marehemu Manji. Mpenzi mke wake.
Mke wake kale kadada ka muziki akaacha kwa mambo ya muziki akawa nayo. Yule Mwarusha nani anamuita?
Yupi?
Mengi, nasema Mengi. Mzee yule, yule mke wake alikuwa anaitwa nani yule?
Huyu nani?
Shaolin, Dorin, Shonan, Shonani? Mr. Blue kapiga naye ngoma.
Okay.
Wanamuita nani sijui yule mdada mmoja.
Okay, sawa, mke wake Mengi, marehemu mke wake Mengi.
Alikuwa msanii. Wewe umeona Mr. Blue anamshikashika kwenye ile ngoma? Ngoma gani ile? Kitambo. Nasema sijui. Mr. Blue yule mwanamke anagoga maji nini nini, amekaa tu hivi anafanya fanya hivi, anashindwa kumgusa. Kwa hiyo Mbosso alikuwa na haki kutomgusa Tanasha kipindi kile. Tanasha yupo kwenye uba zito na Diamond.
Watu nafikiria je, kwa Harmonize inawezekana?
Ah, sisi tunatomasa.
Eh?
Sisi tunatomasa kazi. Yule ameshaachana naye kabaki mtoto. Kama kutakuwa na video au sio bana? Kama kawaida. Tashika kiuno, tashika shavu fresh.
Simtagusa pabaya kabisa.
Kugusa pabaya kivipi? Sisi tunafanya kazi. Kwa sisi tunafanya mapenzi kuna video. Hiyo ni kazi.
Ah, okay. Yes, kama wimbo wa Ibra unaitwa Imani, basi na sisi imani yetu tunasema kwamba asante kwa wale ambao walikuwa wanatufuatilia. Nilikuwa na meneja Dingano, tumepiga story nyingi zaidi. Kikubwa ambacho amesema kwamba mziki mzuri unapatikana wapi?
Konde Gang, Vitamin Music.
Okay.
Yes, basi.
Ndio mziki mzuri
Tanzania mzima kwa sasa. Ibra, Harmonize, Konde Gang, Vitamin Music. Makopo Music ndio kama unasikia sikia. Hivyo.
Alright, kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa na meneja Dingano, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Nisikuchoshe, tusichoshane, cha msingi tukutane mjini YouTube. Mwambie mwanao na mwanao mwambie mwanae kwamba yes, African Voice ashafanya yake. Meneja, tunamalizaje kizazi?
Waendelee kusupport EP ya Ibra. Ya piano. Wasupport San nini?
Eh?
God Son, eh? God Son, eh?
The God Son.
The God Son. Eh? Hivi The God Son maana yake ni Mtoto wa Mungu.
mtoto wa Mungu.
Yes, kama Dudu Baya anavyoongea. Sawa bana. Tusupport muziki mzuri. Tusupport makopo muziki. Lazima tuambiane kweli hapa. Sawa. Tukisupport vitu ambavyo sometimes vinakuwa havina maana, basi wasanii wetu watashindwa kutuletea vitu vyenye msingi baadaye.
Okay.
Umeelewa? Na tutakuwa ganda ndizi kila siku. Wa Nigeria tupige chini kila siku. Sio bana, wakati wa uwezo tuna kwa hiyo tusupport muziki au sio bana? Tuache kusample nyimbo za jirani. Hivyo tu.